Mtangazaji Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha za yeye na mke wake, kisha akaandika ujumbe ufuatao: wakati Adamu anaumbwa alikuwa peke yake. Mungu hakumpa video game acheze kusema litampa kampani. Mungu hakumpa marafiki kusema atampa furaha na kumsapoti, bali alimpa mke Eva ili awe msaidizi wake kwa kila jambo. Mwijaku anasema kwamba hii inaonyesha ni muhimu kiasi gani kuwa na mwenza wako wa maisha katika hali zote. Marafiki watakuja na kuondoka, watoto watakuwa na kwenda kuanzisha familia zao, wafanyakazi wenzako wataondoka, majirani watahama, ila mpenzi wako atabaki katika maisha yako mpaka pale kifo kitakapowatenganisha. Kwa unyenyekevu mkubwa wa kusamehana, iwe kweli ama si kweli kukoseana. Katika ukurasa wake huo, Mwijaku anaendelea kusema ya kwamba hivyo basi tuwapende wapenzi wetu kwa dhati na kuwaepusha ibilisi na vikwazo. Make a solid commitment na usifocus kwenye mahusiano yasiyo na tija, yatakufanya umpoteze mke wako na hivyo kuvunja ndoa yako. Mwijaku kupitia ukurasa wake huo wa Instagram anaendelea kubainisha kwamba naamini hakuna kitu na hakuna mtu wa kuvunja ndoa yoyote ile, labda Mungu mwenyewe apende. Iwe jua ama iwe mvua, I love you Alishazim, ambapo amemtagi mke wake, kisha akaendelea kusema kwamba haijalishi nitaonekanaje, but you are my strength, na unajua hilo. Mwijaku pia akaendelea kuandika kwa kutumia lugha ya Kiingereza na akanukuu ya kwamba a successful marriage isn't the union of two perfect people, it is that of two imperfect people who have learned the value of forgiveness and grace. Mwijaku akamalizia kwa nukuu hiyo ya lugha ya Kiingereza katika ukurasa wake wa Instagram. Itakumbukwa kwamba kauli hii ama chapisho hili la Mwijaku linakuja wakati katika mitandao ya kijamii zikisambaa video zikiwaonyesha wanadada ambao ni wanafunzi wa vyuo vikuu viwili nchini Tanzania wakionekana wakidhalilishana juu ya kile wanachodai wivu wa mapenzi, huku wakitaja jina la Mwijaku. Ambapo pia mamlaka za kiserikali ikiwemo waziri wa mamlaka husika Dr. Dorothy Gwajima akaingilia kati na kutoa taarifa rasmi juu ya video hizo ambazo zimesambaa mitandaoni, ikiwemo kusema kwamba yeye mwenyewe watu walimtagi na kwamba serikali ichukue hatua juu ya kitendo hicho ambacho kimefanyika, kikionyesha mabinti wakimdhalilisha binti mwenzao ya kwamba kwa nini ametembea na mpenzi wake. Mimi naitwa Mikataba, tuungane kwa ripoti zaidi juu ya mikiki na mikasa ambayo inajitokeza katika jamii kila uchao.